Kwamba jenga au inua watu wengine pia. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Kwenye level za leadership huwa kuna eneo moja la leadership ambayo tunaliita people development, kama stage ya 4 ya uongozi, kuinua watu, kutengeneza watu. Nimeshaona watu kwa mifano halisi ambapo walipokuwa na cheo, walipokuwa na nafasi, walipokuwa na pesa, walipokuwa na jina, hawakuinua watu wengine. Ukweli ni kwamba wakati wako utakapofika wa wewe kupata changamoto, kuanguka chini au kurudi nyuma, watakao kusaidia wengi si wale uliokuwa nao kwenye level moja. Nisikilize vizuri. Watakao kusaidia wengi ni wale uliowainua kutoka chini ukawainua juu zaidi. Watu wengi waliochelewa kujenga watu wengine wameishia katika wakati mgumu wa maisha yao. Ndio unashangaa mtu amekuwa maarufu, alikuwa anajulikana, alikuwa na pesa, alikuwa na cheo, anapata shida, hakuna mtu anayeonekana. Anaanza kujiuliza, mbona kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi? Mbona kuna watu nilikuwa nao ofisini? No, wengi watakao kusaidia ni wale uliowajenga, ni wale uliowainua.